Nafsi na roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaitwa moyo na ndiye anaitwa mtu wa rohoni, mtu wa moyoni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tokea mwanzo akataka moyo wa mtu huyu aliyemuumba uwe Bennett na Mungu saa zote. Moyo wa mtu aliyemuumba uwe na Mungu saa zote, utembee na Mungu. Sasa kilichotokea wakati Hawa anarubuniwa na shetani, ule mti walikuwa wanauona siku zote. Alishaelezwa na mume wake kwamba huu mti tumeambiwa huu tusiule, lakini anauona na matunda yake anayaona. Lakini akaja shetani akaanza kuongea naye kwa namna ya kutaka aushike moyo wake. Alivyomweleza mambo ya kuushika moyo wake, ule moyo ukaondoka katika kukaa upande wa Mungu, ukaenda upande wa shetani. Ulipoenda upande wa shetani, Biblia inatuambia Eva au mwanamke alipoona kwamba ule mti wafaa kwa chakula, akasema kwamba unatamanika, akasema kwamba unafaa, ni mzuri kwa maarifa, akaamua kuchukua tunda akala. Swali litakuja, siku zote walipokuwa wanaangalia hawakuona kama unapendeza? Si walikuwa wanaona wanaopendeza? Lakini kwa nini ghafla anaanza kuona sasa unapendeza? Ni kwa sababu moyo umehamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tokea hapo Mungu akawa anaweka utaratibu saa zote wa kuulinda moyo wa mwanadamu usitoke kwake. Moyo wa mwanadamu ukitoka kwa Mungu, maana yake huyo mtu haiko na Mungu. Ndio maana Yesu akasema watu hawa wananiabudu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko wapi? Iko mbali. Na Mungu anasema hiyo sio ibada. Ibada ya vinywa, moyo hauko na Mungu, sio ibada mbele za Mungu. Kwa nini? Huyo mtu hamwabudu Mungu. Hahesabu hili kasha la nje kwamba ndio mtu. Sisi ndio tunaita ni mtu. Mungu haiti mtu. Mungu mtu anamjua yuko huko ndani, ndio ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiki ndio kiini cha zile amri kuu mbili. Amri kuu ya kwanza, Yesu alipoulizwa akaulizwa kwamba Bwana mkubwa, ni amri gani kubwa katika Torati? Akasema kwamba hii ndio amri kuu na ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa roho yako, kwa nguvu zako. Hiyo ndio amri ya kwanza Mungu alitoa. Kwa nini akaitoa ya kwanza na kuu? Ni kwa sababu saa zote analinda moyo wa mtu usitoke kwake. Moyo wa mtu ukitoka kwa Mungu ni hatari, ni kifo, haiwezekani tena chochote kufanyika. Kwa hiyo ndicho kitu Mungu anacholinda. Ndio maana akawatoa ile amri, akasema umpende na jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka tukione hapa ni kwamba Mungu saa zote kuanzia uumbaji mpaka leo na kuendelea, anataka moyo wa mtu ukae na nani? Ukae naye. Tuko pamoja? Ndio maana baada ya wokovu, baada ya kumpokea Yesu Kristo, tukazaliwa upya. Mungu akaweka moyo mpya ndani yetu, tukawa kitu kimoja naye, akamleta roho yake akaja kukaa ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.